No, msitetemeke tu, kwani tu na confidence. So I want to explain concept ya freelancing for you ili muielewe kwa urahisi, sawa? Kwenye freelancing kunakuwa na part tatu. Mtu wa kazi. Ukiona hapa nani afania kwa mtu wa kazi? Nani ana kibunda kidogo cha kulipa mtu amfanyie kazi? Labda niseme hivyo. Ah, no, hapana. Okay, mi namchagua brother hapo. So tuassume brother ndo client. Ana hela labda ana duka la nini tuseme? Ana duka la nguo. Tuassume ndo kama Vunja Bei vile, si ndio? Ana duka lake la nguo. Sio hata ile koti lake la michezo michezo sports. Ehe. Alafu kuna jamaa huyu. Huyu jamaa anatokea mkoa gani yani mkimuona hivi? Au nchi gani? Eh? Okay. Kuna jamaa huyu yuko Kigoma eh? Bonge ya graphic designer. Unaona? Alafu huyu Msomali Somali huyu. Au unakosea? Ehe. Msomali si Ethiopia wapi huko si Eritrea. Ehe. Then this person Somalia huko na ni graphic designer. Sawa. Alafu kuna dada hapa. So huyu dada kidogo tuna assume ndo platform ya freelancing. It can be Fiverr, it can be Upwork, it can be Guru. Last time nilikuwa na cheki kuna more than 150 freelancing platform. Sasa hiyo ilikuwa hiyo wakati na cheki hiyo nilikuwa kama 2020. Sasa hivi I think ziko nyingi zaidi. So Vunja Bei pale kwenye ile duka lake la nguo ana changamoto. Hana mtu wa kumsaidia kutengeneza nini graphics. Alikuwa na graphic designer wake, tuassume ndo huyo hapa, alivaa shati jeupe. Ila akapata deal kwingine akafanyaje? Akamkimbia. Unaona? Kwa sasa Vunja Bei sasa hivi amesema hawa graphic designer ambao na waajiri nakaa nao hapo ofisini, baada ya muda wananikimbia, siwataki. Now I want graphic designer ambaye anaweza akawa nini? More committed. Ehe. Kwa hivyo Vunja Bei ataenda kwenye freelancing platform. So tuassume freelancing platform hiyo ni Upwork, si ndio? Assume ngoja assume. Na buku tu. So assume Vunja Bei hii ndo budget uko nayo, si ndio? Hiyo dola 1,000 kwa Tanzania utairudisha. Hiyo tuassume dola 1,000 kwa macho ya nini? Ya rohoni wenyewe wasema. Ehe. So kinachofanyika, Vunja Bei ataingia kwenye Upwork, si ndio? Ataandika, atasema I'm looking for a graphic designer kwa ajili ya kutengeneza poster kwa ajili ya nini? Ya duka langu, si ndio? Ataweka maelezo yake pale. Atatulia. Then bwana mdogo wa Kigoma alali usiku anachungulia kazi ipi anaweza akafanya. Bwana mdogo wa Kigoma ana relate na sisi wengi hapa, si ndio? Tuna refresh sana zile page usiku. Ataiomba kazi ambayo amepost nani? Vunja Bei, si ndio? Alafu kuna bwana mdogo wa Somalia naye atafanyaje? Ataiomba same job. Umeona? Vunja Bei atakaa siku ya kwanza hatujibu, si ndio? Kumbuka hapo wakati ameposti hiyo tangazo, Vunja Bei lake bado anayo, hajaiweka, si ndio? Ehe. Siku ya pili akasema afu niliposti kazi sehemu fulani, let me go and kuangalia zile application. Akaanza kuangalia zile application. Kati ya huyu wa Kigoma na huyu, yupi mnahisi atamchagua, atamchukua? Msomali. Kwa hiyo atasoma zile application, of course atakuwa na vigezo vyake anaangalia, umeona, kwenye hiyo application. That's why baadaye tutadiscuss kidogo how to write hizo proposal kwenye hizo freelancing platform. Umeona? Sasa tuassume labda huyu wa Kigoma hata hakusoma hata ile kazi, ile tangazo la kazi hata inahusu nini. Ukute wa Kigoma kwenye profile yake hapo yeye ni translator. Ila akaenda kuomba ile kazi ya nini? Ya graphic designer. Na watu wengi wanafanyaga hayo makosa wakiwepo kwenye freelancing platform. Mtu kaandika profile yake ni translator, but kwa sababu ameona kazi ya graphics na anataka apply, ana apply ya graphics. Hapo unajiongezea chance ya kushindwa kupata kazi kwenye hizo freelancing platform. Sasa bwana tajiri atasema Kigoma hapana, wewe sikutaki. Kwa Kigoma ingekuwa BSS tunasemaje? Asante kwa kushiriki. Ehe. Kwa hiyo ataanza kupiga story na huyu wa Somalia.
Umeona? Huyu Vunja Bei ataambia mimi nina dola 500. Wasema sema nataka dola buku. Si ndio? Vunja Bei atakubali. Umeona? Akikubali, umeona? Akikubali kwa mdomo, atakiwi aanze kazi, atakiwi kuanza kazi hapo. Vunja Bei itabidi utume offer. Ukituma offer ni hiyo dola buku unampa huyu mwenye Upwork. Mwenye platform. Dola 1000 hiyo, sio buku. Ehe. Atampa huyu mwenye platform. Huyu mwenye platform atamwambia bwana, kuna ofa imetumwa na nimepewa dola buku, nifanyeje? Nishike. Umeona? Kwa hiyo kama unakubali bonyeza accept. Na wewe kubonyeza accept maana yake unakubali kudeliver Vunja Bei anachokitaka na pia unakubali mimi kuchukua percent fulani, si ndio? Kwa akisha accept huyu bwana anaenda kufanyaje? Kushikilia hiyo hela, huyu ataanza kufanya kazi. Usianze kazi kama hujatumia nini? Offer. Hiyo ndio warning ambayo mimi nataka niwape hapa. So akishamaliza kazi atasubmit. Umeona? Vunja Bei ataambiwa bwana, huyu ataambiwa Vunja Bei bwana, kazi ambayo umempa jamaa amemaliza, hebu kague kama ni kitu ambacho ulichokitaka, si ndio? Vunja Bei akikubali, huyu bila hiana anachukua cha kwake, maanake hapa atachukua dola 20, atamwachia dola 80, si ndio? Atamwachia dola mia, I mean 800. Kama achukua asilimia 20, kitu kama hiko sidhani. Hey, kama asilimia 20 dola 200. Ah no, kuna percent pale atachukua. Alafu atamwachia hiyo ndogo ambayo imebakia. So, lakini kama wewe atakataa, hapo kwa zile freelance platform wana process zao ambazo wanaendelea nazo. Sawa? Tuassume sasa ndo amekubali. Akikubali anafanyaje? Anamtumia, si ndio? Huyu na yule watakuwa wamemaliza majukumu yao, kwa hiyo wanaweza kufanyaje? Wakaondoka. Mnaweza mkaenda, shukrani. So anabakia na huyu. Umeona? Dada nakuomba tena urudi. Nimefanya mistake. Ehe. Huyu anakuwa na hela yake ameshapatiwa na nani? Na hii freelancing platform. Kimembe sasa kinakuja kwenye kutoa hii hela. Yaani kwanza huyu mara nyingi anachukua siku 7 ndo hela yote ampe huyu ili atoe muda kama huyu jamaa na malalamiko na nini ndo muda huo, au kama kuna makosa au kwa sababu kuna wengine mara ameiba kadi amefanya nini, kuna vitu vingi. So huyu kasha inabakia ni kwenye kutoa hela. Hiyo hela anaitoaje? Kumbuka hapo sio njia ya malipo, freelancing platform sio njia ya malipo, wenyewe wanakupa tu kazi. Kwenye kutoa hela utajijua mwenyewe. Sasa kwenye kutoa hela ndo kuna platform hapo zinakuwa zinahusika za kutolea hela. Ndio maana nikasema kuna baadhi ya document mje nazo so that I can help you guys kufungua hizo platform za kupokelea hela. So kuna Payoneer, kuna Grey, kuna Wise, kuna PayPal, kuna nini ambapo zina mapungufu baadhi ya hizo platform. Kwa mfano PayPal kwa Tanzania huwezi kupokea hela. Payoneer kwa Tanzania unakata dola 15. Dola 15 hiyo ni hiyo kibongo bongo unafanyia vitu vingi mzee, kama 30,000 sio 40,000. Sio wewe? Kwa dada unaweza sasa hivi ukaenda. Kwa hiyo hii dola 1000 yake, I mean hapo inakuwa kama 800. Tuassume mimi ndo njia ya malipo. Anaitolea kwangu. Cha. Akishaitoa nitampa kwa kama ni mzee wa burudani ataenda kuburudika, kama ni mtu wa imani kwa Mamposa anaenda anatoa sadaka na vitu vingine. So shukran. So that is how freelancing inafanya kazi. Sawa, I hope mmenielewa, si ndio?